Na kama ambavyo hatujaridhika na maamuzi haya, bado kisheria, kimahakama, haya ni uamuzi mdogo. Kwa Kiingereza haya maamuzi yanaangukia kwenye kundi la maamuzi yanaitwa interlocutory orders. Ni maamuzi ambayo sisi kisheria tunafungwa mikono ya kuyakatia rufaa. Kama kwa mfano hoja hizi zilizoamuliwa na Jaji Luvanda na hizi zilizoamuliwa leo na Jaji Siyani, kama sheria ingeturuhusu kukata rufaa mapema sana, tungepanda mahakama ya juu zaidi, mahakama ya rufaa. Lakini sheria hairuhusu kwa sasa kukata rufaa. Shauri hili litaendelea baada ya kupangiwa jaji mwingine. Tutaendelea kuitafuta hiyo haki kwenye mahakama hii kwa jaji mwingine, lakini tutatumia vile vile njia nyingine za kuitafuta haki ili haki ipatikane kwa wakati.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.